Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan afanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Kesi dhidi ya Derek Chauvin anayeshutumiwa kumuua mwanaume mweusi hapa Marekani inaendelea leo. Serikali ya Marekani inasema imepokea dola milioni 335 kutoka serikali ya Sudan kwa ajili ya fidia ya wahanga wa mashambulizi ya mabomu. Hujambo mtazamaji, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya, na tutaungana na waandishi wetu wengine kutoka maeneo mbalimbali ili kukujuza zaidi. Tunaanza taarifa zetu hivi sasa na hapa Marekani ambapo kesi dhidi ya afisa polisi wa zamani Derek Chauvin anayeshutumiwa kumuua mwanamume mweusi George Floyd inaendelea hapa Marekani, ambapo mashahidi walioanza kutoa ushahidi wao jana Jumanne walielezea masikitiko na uchungu waliokuwa nao pale Chauvin alipoendelea kumkandamiza kwa goti kwenye shingo Floyd, huku maafisa wenzake wakiwarudisha nyuma watu waliokusanyika karibu na tukio hilo. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Shahidi mmoja baada ya mwingine walieleza jinsi Chauvin hakujali hata kidogo maombi yao ya kumwachia Floyd ili aweze kupumua.
Ms. Hanson, as I told you, we can take our time, so feel free to just take a minute.
Ushahidi wa kijana aliyepiga video ya kusikitisha wakati wa kukamatwa kwa Floyd na kuzusha maandamano pamoja na malalamiko ya kitaifa na kimataifa ndiyo ilikuwa ya kusisimua na kueleza jinsi ofisa huyo hakuwa na imani hata kidogo na kutojali. Chauvin aliendelea kuweka goti lake kwa nguvu zaidi kwenye shingo ya Floyd wakati afisa mwenzake Tou Thao alizuia takriban watu 15 waliokusanyika mahala tukio lilipokuwa linatokea. Hata hivyo, baada ya mmoja wao wa waliokuwepo kujitambulisha kuwa ni mfanyakazi wa kitengo cha zimamoto, aliomba mara kwa mara kutoa msaada wa kutaka kumpima ikiwa Floyd anapumua, kulingana na video aliyochukua mwenyewe Genevieve Hansen.
I identified myself right away because I
Nilijitambulisha mara moja kwa sababu nilitambua kwamba alihitaji kupatiwa huduma ya afya. Haikunichukua muda mrefu kutambua kwamba hali yake ya kiakili imeanza kubadilika. Huo ndio wakati mtu anahitaji kuhudumiwa kiafya.
Katika kikao cha Jumanne, waendesha mashtaka waliwauliza mashahidi kadhaa kuelezea mazingira waliyoshuhudia, wakiimarisha ushahidi kwa kuonyesha video kadhaa ambazo hazijawahi
It's fair to say that as you were there, you grew angry.
Correct.
kuonekana kabla. Wengi walitoa ushahidi wa jinsi walivyohisi
That's the
Pardon?
I said, is absolutely took from the video, correct?
na kutokuwa na uwezo wa kufanya chochote na kujihisi vibaya wakati Floyd alipokuwa anahangaika kujaribu kupumua, akiomba kuokolewa maisha yake
Like I really wanted to beat the shit out of the police officers. You said that.
Yeah, I did.
na hatimaye kuzirai na kuwa kimya.
That's what I felt.
You were
Mwandishi wa habari wa Associated Press AP Steve Karnofsky anahisi kwamba mambo haya yote yanaipatia nguvu kesi hii ambayo maafisa walifahamu kwamba Floyd alikuwa anakabiliwa na matatizo ya kiafya, akiwa na taabu ya kupumua na hawakufanya lolote kumsaidia katika hilo.
Might receive opioid for cancer pain, for example. Mr. Floyd had lived with his opioid addiction for years, and you can see on the video that his behavior is not consistent with somebody who dies of an opioid addiction. He didn't go into smothering. He was not non-responsive. He was calling out for his
This builds the case that
Hii inajenga kesi kwamba maofisa walifahamu kwamba Floyd alihitaji msaada wa huduma ya afya, na hii ndiyo sehemu muhimu ya kesi hii kwamba maafisa hao walijua kwamba anahitaji msaada na hawakumpatia.
Floyd, Mmarekani mweusi, alifariki akiwa mikononi mwa polisi hapo Mei 25 mwaka 2020 baada ya Chauvin kuliweka goti lake kwenye shingo ya Floyd kwa zaidi ya dakika 9 alipokuwa analia siwezi kupumua kwa karibu mara 20. Mashahidi wataendelea kusikilizwa leo kutoka upande wa waendesha mashtaka. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mwendelezo wa kesi hiyo na tutaendelea kukujuza katika matangazo yetu mengine ya Duniani Leo yatakayofuata. Na habari iliyogonga vichwa vya habari nchini Tanzania ni kwamba rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kwa kuwabadilishia wizara baadhi ya mawaziri na manaibu waziri ili kuleta ufanisi zaidi katika utendaji wa serikali yake na kutaka mawaziri na manaibu kuacha kudharauliana, badala yake washikamane na kufanya kazi kwa manufaa ya Taifa. Akitoa taarifa ya mabadiliko hayo katika hafla ya kumwapisha makamu rais Philip Mpango, Rais Samia ametangaza pia kumteua Balozi Liberata Mulamula kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kikanda baada ya kumhamisha aliyekuwa waziri Palamagamba Kabudi kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Mawaziri waliohamishwa wizara ni pamoja na Ummy Mwalimu kutoka Wizara ya Mazingira na Muungano kwenda Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mwigulu Nchemba sasa atakuwa waziri wa Fedha na Mipango akitokea Wizara ya Katiba na Sheria. Mwingine ni George Mkuchika ambaye ametolewa katika Wizara ya Utumishi na Utawala Bora na nafasi yake imechukuliwa na mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa, huku Mkuchika akisubiri kupangiwa kazi maalumu. Selemani Jafo ambaye alikuwa waziri wa TAMISEMI sasa atakuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Muungano na Mazingira. Kitila Mkumbo atatoka Wizara ya Uwekezaji na anakuwa waziri wa Viwanda na Biashara, huku Geoffrey Mwambe akihamia Wizara ya Uwekezaji ambayo amehamishiwa katika ofisi ya waziri mkuu kutoka ofisi ya rais. Rais Samia akaeleza azma ya mabadiliko hayo.
Toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe badilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza. Tunaanza na hawa. Awamu ya sita inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumuache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huwa hamwapangii kazi, kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya sita. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi. Ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine.
Aidha, Rais Samia amefanya mabadiliko ya nafasi ya katibu mkuu kiongozi ambapo amemteua balozi wa Tanzania nchini Japan Hussein Yahya Katanga kushika nafasi hiyo, huku mtangulizi wake Bashiru Ali ambaye amehudumu kwa mwezi mmoja tu ameteuliwa kuwa mbunge. Tukitoka huko Tanzania tuelekee taarifa nyingine. Serikali ya Marekani imesema imepokea dola milioni 335 kutoka serikali ya Sudan kama fidia kwa wahanga wa shambulizi la mabomu katika balozi la Marekani, Kenya na Tanzania. Shambulizi dhidi ya meli ya USS Cole mwaka 2000 na mauaji ya mfanyakazi mmoja wa shirika la misaada la Marekani mwaka 2008. Taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken imesema fedha hizo zitatumiwa kuwapatia fidia wahanga wa mashambulizi hayo ya kigaidi, lakini haijafahamika mara moja wahanga raia wa Tanzania na Kenya watahusishwa vipi katika fidia hizo. Watu 224 ikiwa ni pamoja na Wamarekani 12 waliuawa na wengine zaidi ya 4500 kujeruhiwa katika mashambulizi ya balozi hizo mbili yaliyotokea karibu wakati mmoja Agosti 7 mwaka 1998. Marekani imedai kuwa mashambulizi hayo yalipangwa nchini Sudan na gaidi Osama bin Laden ambaye wakati huo alikuwa akiishi nchini humo. Taarifa ya Waziri Blinken imesema kufuatia hatua hii, Marekani na Sudan zinafungua ukurasa mpya katika uhusiano wao. Na baadhi ya wananchi wa DRC wamepongeza uamuzi wa mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC kukataa rufaa ya kiongozi wa waasi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda aliyekutwa na hatia katika mashtaka ya uhalifu wa kivita.
Hiyo ni funzo kwa wale ambao wanajikuta vibaba wa vita katika maeneo haya yote ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili kuwajulisha kuwa siku moja ikiwa hawabadili tabia na mwenendo wao, watajikuta mbele ya mahakama na watapewa ghadhabu kadiri ya maovu ambayo wanayatendea ndugu zao binadamu.
Ni hatua nzuri sana na ambayo inatufurahisha, na wakati hatua hii inakamatika inatupatia imani ya kwamba mambo mengine yataendeka pia vizuri, sababu mpaka leo tungali tunaishi mauaji ndani ya province, ndani ya jimbo ya Nord Kivu, Beni na Ituri pia mauaji yanaendelea, na hapa tuna imani ya kwamba wakiweza kuanzilia hivi Na kuweza kukata hatua kama na hizi zitaweza kutusaidia kwa kuweza kukamata wale ambao wanaendelea kufanya mauaji Beni, sababu ni mauaji ambayo yanatusumbua, yanatutesa kila siku, tunauawa, tunakatwa sawa nyama, ni kitu ambacho kinatutesa sana.
Kamanda huyo wa zamani aliyekuwa na jina bandia The Terminator alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani mwaka 2019 baada ya kukutwa na hatia ya makosa 18 ikiwemo mauaji, ubakaji na kutumia wanajeshi watoto. Alikuwa ni mtuhumiwa wa kwanza kuhukumiwa kwa kosa la utumwa wa kingono, makosa yaliyohusika na uhalifu yaliyofanywa katika eneo tajiri la madini la Ituri nchini DRC mwaka 2002 na mwaka 2003.
Wakili mmoja wa kiongozi wa Myanmar aliyepinduliwa Aung San Suu Kyi amesema kiongozi huyo ameonekana akiwa katika hali nzuri ya afya alipohudhuria mkutano kupitia video hii leo. Wakati huo huo, Marekani ikiwaambia wafanyakazi wa ubalozi wake wasio na umuhimu kuondoka nchini humo kufuatia ghasia za wiki kadhaa kupinga mapinduzi ya Februari mosi. Wakili wake Min Min Soe ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba mshindi huyo wa tunzo ya amani ya Nobel anayeshikiliwa tangu kufanyika kwa mapinduzi hayo ya kijeshi alikataa kukutana na mawakili wake na hakukubali kuwa na mazungumzo mapana na ya kina kupitia video wakati polisi wakiwepo. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 75 alikamatwa siku ile ile wanajeshi walipochukua madaraka na kukabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwa ni pamoja na uagizaji kutoka nje redio sita za mawasiliano na kukiuka itifaki za kupambana na virusi vya korona. Kikao kijacho cha kesi yake kitafanyika kesho Alhamisi. Shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA imetangaza hii leo kwamba vibali vya dijitali vya kusafiri kuhusiana na matokeo ya vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 na hati za kuchanja zinaweza kupatikana kupitia mtandao wa kampuni ya Apple kuanzia katikati ya mwezi ujao. Kibali hicho cha dijitali ambacho kwa hivi sasa kiko katika awamu ya majaribio kilipangwa kuzinduliwa ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Machi. Makamu wa rais wa IATA kwa ajili ya kanda za Afrika na Mashariki ya Kati, Kamil Alwadhi, amesema pasi hiyo inatarajiwa kuzinduliwa kwenye mtandao wa Apple Aprili 15 na baadaye kwenye mfumo wa simu za Android. Maafisa wa uchaguzi wa Israel wamemkabidhi hii leo rasmi Rais Reuven Rivlin matokeo ya uchaguzi ya wiki iliyopita ambapo hakuna mtu aliyoshinda, wakijaribu kuendeleza mbele juhudi zisizo rahisi za kupatikana suluhisho kwa mzozo wa kisiasa, kuundwa serikali ya mseto na kuepusha uchaguzi wa tano mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea nchini humo. Rivlin hivi sasa anakabiliwa na jukumu la kumteua waziri mkuu mteule anayedhani ana nafasi ya kuchanganyisha pamoja vyama vitavyokuwa na wingi wa viti katika bunge lenye viti 120 Knesset kuweza kutawala. Miongoni mwa wagombea nafasi hiyo ni waziri mkuu Benjamin Netanyahu, kiongozi wa chama cha Likud na waziri mkuu aliyeshika madaraka kwa muda mrefu katika historia ya taifa hilo, anayekabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Na wizara ya mambo ya nchi za nje ya China imesema hii leo kwamba John Sudworth, mwandishi wa shirika la habari la Uingereza la BBC, aliondoka Beijing bila ya kuarifu maafisa muda mfupi tu baada ya BBC kutangaza kwamba amehamishwa hadi Taiwan. Hatua ya Sudworth imefanyika wakati Beijing ilikuwa inakosoa vikali kuhusu ripoti ya mwandishi huyo kutuhumu ukiukaji wa haki za binadamu na kunyanyaswa kwa Waislamu wa Uyghur katika jimbo la Xinjiang. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Hua Chunying aliwaambia waandishi wa habari hii leo mjini Beijing kwamba wakati walipokuwa wanataka kuongeza muda wa kibali cha kufanya kazi cha Sudworth ndipo walijua kwamba ameshaondoka bila ya kuaga. Taarifa iliyochapishwa na BBC News kwenye mtandao wake wa Twitter haikueleza sababu za Sudworth kuondoka Beijing, lakini kusema shirika linafurahi ripoti yake nzuri kutokea Beijing. Serikali ya Beijing ilifunga matangazo ya BBC World News mwezi uliopita nchini humo kama majibu kwa kile ubalozi wa China mjini London umeeleza ni utungaji mkubwa uongo wa karne katika kuripoti mambo kuhusu China.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, mtazamaji, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za teknolojia. Lakini katika sehemu yetu ya pili tunaanza na habari kwamba milio mikubwa ya risasi ilisikika karibu na makazi ya rais ya Niger kwenye mji mkuu wa Niamey asubuhi ya leo na kusababisha hofu ya mapinduzi ya kijeshi na hali tete siku mbili tu kabla ya rais mteule Mohamed Bazoum kuapishwa. Milio ya risasi ilianza kusikika majira ya saa 9 asubuhi za Niger na kudumu kwa dakika 30, shirika la habari la Reuters limeripoti. Ubalozi wa Marekani Niamey umetoa tahadhari ya usalama ukisema kuwa unafunga shughuli zake leo kutokana na milio ya risasi iliyosikika karibu na ubalozi huo. Tukio hilo limetokea chini ya saa 48 kabla ya kuapisha rais mteule Mohamed Bazoum. Serikali haijasema lolote kuhusiana na tukio hilo. Kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya makundi ya wanamgambo pamoja na mvutano wa kisiasa nchini humo tangu ushindi wa urais wa mwezi Februari wa Bwana Mohamed Bazoum. Mpinzani wake rais wa zamani Mohamed Osman aliyeshindwa katika uchaguzi wa marudio amepinga matokeo na kukataa uamuzi wa mahakama. Na tukitokea hapo tunaelekea katika taarifa nyingine, ni kwamba mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC leo Jumatano inafanya maamuzi endapo itamwachilia kiongozi wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Gbagbo na kiongozi wenzake wa zamani wa vijana Charles Blé Goudé walishitakiwa kwa kuhusika na ghasia za baada ya uchaguzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi karibu na muongo mmoja uliopita. Ghasia hizo za mwaka 2010 zilizuka baada ya Bwana Gbagbo aliyekuwa madarakani kwa muongo mmoja kukataa kushindwa. Waliondolewa mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu mwaka 2019. Upande wa mashtaka ulikataa rufaa dhidi ya uamuzi wa kuondolea mashtaka Gbagbo, ukisema kulikuwa na makosa ya kiutaratibu na jinsi uamuzi wa awali ulivyotolewa, na kusisitiza kwamba maelfu ya nyaraka na mashahidi 96 waliwasilishwa wakati wa kesi hiyo walithibitisha hatia yake bila shaka. Gbagbo mwenye umri wa miaka 75 amekuwa akiishi Brussels akiwa na matumaini ya kurejea nyumbani baada ya rufaa ya waendesha mashtaka kushindwa. Maamuzi ya mahakama yanafuatiliwa kwa karibu Ivory Coast, ambako rais huyo wa zamani bado ni maarufu katika taifa ambalo linakabiliwa na hali tete kisiasa. Na tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani jana Jumanne imetoa ripoti ya mwaka ya haki za binadamu katika nchi mbalimbali duniani. Ripoti inaangalia jinsi mataifa yanavyowatendea raia wake kuanzia kwenye vituo vya kupigia kura hadi sehemu za kazi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Watu wengi waliendelea kuathiriwa na hali mbaya sana ya haki za binadamu mwaka 2020. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka ya Wizara ya Mambo ya Nje ambayo imeangalia jinsi serikali zinavyowatendea watu wake. Waziri wa Mambo ya Nje Antony Blinken aliwasilisha ripoti hiyo ambayo alianza kwa kuelezea habari ambazo si nzuri.
The report we're releasing today shows that
Ripoti iliyotolewa hivi leo inaonyesha kwamba hali ya haki za binadamu inaendelea kuelekea kwenye njia isiyo sahihi. Tumeona ushahidi kwamba katika kila eneo duniani hili linaendelea kutokea.
Blinken aliitaja jinsi serikali ya China inavyowatendea watu walio wachache kidini na kikabila kwa mauaji ya kimbari.
we see it in the genocide being committed against the
Tumeona katika mauaji ya kimbari yanavyotendwa dhidi ya Waislamu wa Uiguru na makabila ya dini nyingine za makundi ya walio wachache huko Xinjiang.
Ripoti inaorodhesha ghasia dhidi ya kufungwa kwa wakosoaji na waandishi wa habari katika sehemu kama vile Russia na Belarus, Mkurugenzi wa Human Rights Watch hapa Washington, Sarah Holewinski, anasema ripoti imeangazia mabadiliko ya kiutawala katika sera za mambo ya nje.
When you look up sort of definition of
Unapoangalia kwa mfano ufafanuzi wa ukiukaji wa haki za binadamu Iran, iko juu huko, na nadhani utawala huu hasa ina maslahi katika kuibainisha yale ambayo ni ya ukiukaji.
Blinken pia ametaja ghasia za huko Myanmar kufuatia mapinduzi ya kijeshi ambayo baada ya chama cha Aung San Suu Kyi cha National League for Democracy kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka jana. Holewinski anasema uwajibikaji katika ripoti hii unatoa heshima kwa waathirika.
the more that states are.
Jinsi serikali zaidi zinavyotumia aina hii ya ripoti ya haki za binadamu kuandaa sera zao, hiyo ina maana kwamba haki za binadamu ni swala ambalo lipo mezani.
Holewinski anasema kwamba njia ya utengenezaji wa sera inaweza kuathiri uamuzi wa nchi moja kupeleka silaha za vita kwa nchi nyingine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kundi la nchi 14 limezusha wasiwasi kuhusu ripoti mpya ya shirika la afya WHO juu ya asili ya ugonjwa wa korona, ikitoa mfano wa ucheleweshwaji na ukosefu wa upatikanaji kamili wa data, wakati mkuu wa shirika hilo alitaka uchunguzi zaidi juu ya nadharia ya virusi vilikotokea kama vilitokea kwenye maabara. Utafiti uliotarajiwa sana jana Jumanne ulitokana na matokeo ya uchunguzi wa ujumbe katika mji wa Wuhan ambako virusi viligunduliwa kwa mara ya kwanza. Baada ya ziara wiki 4, jopo la WHO lenye wataalamu 17 wa kimataifa lilikubaliana kuhusu ripoti hiyo iliyosema kwamba haiwezekani mlipuko wa virusi vya COVID-19 ulizuka kutoka kwenye maabara, jambo ambalo Marekani ilihofia mwaka jana. China imekanusha shutuma hizo. Badala yake, wanasayansi wamesema kuna uwezekano mkubwa virusi viliingia kwa mwanadamu kutoka kwa wanyama. Hata hivyo, Jumanne nchi hizo 14 ikiwemo Marekani, Australia, Canada, Jamhuri ya Zurich, Denmark, Estonia na Israel walisema katika taarifa kwamba wanaunga mkono juhudi za WHO kutokomeza janga hilo, ikiwemo kuelewa jinsi lilivyoanza na kuenea. Japan, Latvia, Lithuania, Norway, Jamhuri ya Korea na Slovenia na Uingereza pia walitia saini katika taarifa hiyo. Na Russia imesema mapema leo kuwa imesajili chanjo ya kwanza dhidi ya virusi vya korona kwa wanyama, ikieleza kuwa ni hatua kubwa katika kudhibiti mfumo wa kubadilika virusi hivyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la habari la AFP, Russia imesema kuwa chanjo hiyo huenda ikaanza kutengenezwa kwa wingi kuanzia Aprili. Idara ya kitaifa inayosimamia masuala ya kilimo nchini humo imesema kuwa chanjo hiyo inayoitwa Carnivac-Cov ilifanyiwa majaribio Oktoba kwa wanyama kama vile mbwa, paka miongoni mwa wengine, na kwamba imeonyesha dalili nzuri. Idara hiyo imeongeza kusema kuwa chanjo hiyo itazuia kubadilika kwa virusi kama inavyoshuhudiwa kwenye janga la korona hivi sasa. Maafisa wa kijeshi wa Russia kwenye mji wa pili kwa ukubwa wa St Petersburg mapema wiki hii wamesema kwamba kila mbwa wa kijeshi atapewa chanjo hiyo kabla ya kushiriki kwenye maadhimisho ya kitaifa ya vita vya pili vya dunia hapo mwezi Mei. Na tukigeukia masuala ya biashara ni kwamba licha ya ahadi za mara kwa mara kutoka kwa maafisa wa serikali ya Kenya kwamba mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa itaimarishwa, wakulima wa kahawa nchini humo ni kati ya watu wanaokabiliwa na changamoto kubwa, hususan zinazosababishwa na misimu ya mvua isiyotabirika, ukame na ongezeko la joto. Hali hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa mapato. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Zao la kahawa linakuzwa katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Jumla ya hekari 272,000 zimejaa mimea hiyo, lakini tofauti na zamani, wakulima wengi sasa wanahoji faida yake. Kenya imeorodheshwa kama mzalishaji wa tano kwa ukubwa wa kahawa aina ya Arabica barani Afrika, nyuma ya Ethiopia, Uganda, Ivory Coast na Tanzania. Kanda nyingi za Kenya zinazozalisha kahawa ziko katika miji ya kati ya Murang'a na Kiambu. Wakulima wanasema maeneo haya yameathiriwa sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii imesababisha hali ya mvua isiyotabirika, ukame na ongezeko la joto na kufanya usimamizi wa mazao na udhibiti wa magonjwa kuwa mgumu. Hii ni tofauti sana na miaka ya 2000 wakati ambapo mvua ilikuwa inatabirika na kunyesha wakati ilipotarajiwa.
Ukilinganisha miaka ya 1970 na miaka ya 2000, inaelezwa kwamba kuna ongezeko la wastani wa joto la kila siku kwa karibu digrii 1 ya Celsius. Hii inaambatana na mabadiliko makubwa katika joto la kila siku kutoka usiku wenye baridi hadi mchana wenye joto jingi.
Imemature
Hii, kama anavyoeleza meneja wa shamba la kahawa Simon Kinoti, inaathiri fiziolojia ya mimea ya kahawa.
na hii bado haijamature, inachukua muda wa mkulima sana. Sasa kwa sababu ya climate change, kahawa vile inaenda haimachui pamoja, iko inamachua tofauti tofauti kulingana vile mvua inakuwa. Sasa kwa hii sasa mmea unapata hii iko tayari kuvunwa, hii red ones na hii green ones bado. Sasa inachukua mara ingine tena kuvunwa hii yenye haijaiva kwa shamba mzuri.
Uzalishaji wa kahawa nchini Kenya ulikuwa umekadiriwa kupungua hadi tani 40,000 mwaka jana. Hali hiyo ni tofauti na ilivyokuwa mwaka wa 2016 kwa mfano, ambapo tani 47,000 zilizalishwa. Kahawa inastawi vizuri katika kiwango cha joto cha digrii 19 hadi 25 za Celsius, na ongezeko la joto pia huathiri kilimo cha zao hilo. Mara nyingi mabadiliko hayo ya hali ya hewa yanasababisha mti wa kahawa kuwa na matunda katika hatua tofauti za ukomavu. Wakulima wamelazimika kuajiri wafanyakazi wa ziada. Hii inamaanisha kuongezeka kwa gharama za kazi na kupungua kwa mapato. Katika kujaribu kutatua shida hiyo, wakulima wanatumia michanganyiko inayosambaza virutubisho ambayo wananyunyizia kwenye mazao yao. Kupungua kwa mapato na vilevile faida yao kunasababisha wasiwasi mkubwa kwa wakulima. Wengine sasa wanang'oa mimea yao ya kahawa kwa kupendelea mazao mengine kama vile parachichi.
Wakulima wana uproot kahawa, na mimi nategemea hiyo kahawa. Mimi kwa siku nalipwa 400. Wakulima wakiuproot kahawa, mi sijui hiyo 400 nitakuwa ninaitoa wapi ama nitafanya nini.
Ukijumuisha changamoto zote hizo kisha uongeze athari mbalimbali zinazosababishwa na janga la korona, biashara ya zao hilo imeendelea kudorora licha ya hatua ambazo serikali imekuwa ikisema kwamba inachukua kuimarisha. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Kazi nzuri BMJ kwa taarifa hizo za biashara. Na kabla hatujakamilisha matangazo yetu, ni kuarifu tu kwamba majaji wa mahakama ya ICC wametoa uamuzi wa kuondolewa vikwazo na kufutiwa mashtaka yote kwa kiongozi wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo, na hii inatoa nafasi kwake yeye basi kurejea nchini Ivory Coast kutoka kule Brussels. Naam, tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa kidokezo tu habari ambazo tayari tumekuarifu hapo awali ni kwamba Russia imesema mapema leo kuwa imesajili chanjo ya kwanza dhidi ya virusi vya korona kwa wanyama, ikieleza kuwa ni hatua kubwa kwa kudhibiti mfumo wa kubadilika virusi hivyo. Na habari nyingine ni kwamba kundi la nchi 14 imezusha wasiwasi kuhusu ripoti mpya ya shirika la afya WHO juu ya asili ya ugonjwa wa korona, ikitoa mfano wa ucheleweshwaji na ukoseshwaji wa kupatikana data kamili wakati huu, wakati wa shirika hilo wakitaka uchunguzi zaidi ufanyike. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani jana Jumanne imetoa ripoti ya mwaka ya haki za binadamu ikieleza matukio mbalimbali katika nchi mbalimbali. Tunakamilisha matangazo haya. Jina langu ni Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine, na hapo kesho basi tutakuwa na taarifa za burudani. Shukran.